Umeakanyaga. Ugali wa moto, mboga ya moto, bakuli la chuma.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, baada ya kutoka Kigogo kwa Haruna Ndaro, leo nimefunga safari hadi huku maeneo ya Kimara Baruti na nimekuja kuzungumza na Waziri Magombano kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la Kili Boxing Tour tarehe 25 Februari 2023 kule jijini Moshi mkoani Kilimanjaro katika ukumbi wa YMCA. Na hapa pembeni yangu nipo na Waziri Magombano ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Haruna Ndaro kwenye pambano hilo. Kumbuka mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende tukamsikilize waziri amejipangaje katika kuhakikisha anamkabili Haruna Ndaro kwenye pambano hilo. Wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama official Peak Time. Twende tukamsikilize waziri na wenzake ama tagi lake wanalipi la kutuambia kuelekea Kili Boxing Tour.
Kwa majina naitwa Waziri Donati Magombana. Nashukuru Mungu kwa kunipa uzima na afya njema, kwa hapa makocha yangu afya njema, wapo salama, maendeleo yangu mazuri katika mazoezi, naendelea vizuri kama mnavyoona niko fiti. Zeni nipo tayari kumkabili Haruna Ndaro tarehe 22, tarehe 25 mwezi wa pili. Cha kwanza nashukuru sana, namshukuru Meja Semunyu kwa kunisainisha hiyo mechi, kwa support kama hizi. Kwangu hajawahi kutokea, ndo mara ya kwanza hii. Zeni kwamba nashukuru Mungu sana kwa hilo lilotokea kwangu. Kwangu ni fahari kubwa sana. Na naahidi mashabiki zangu kuwapa ushindi mapema raundi ya tatu. Raundi ya tatu lazima ashuke. Haruna Ndaro, Haruna Ndaro, umeakanyaga. Umeakanyaga. Ugali wa moto, mboga ya moto, bakuli la chuma. Kwa upande wangu sio kwamba anambeza yule bondia. Bondia ni mzuri, ila kwangu hawezi kufiti hata mara moja. Kwa sababu ipo chini yangu, anaingia hata kidogo, mzigo aliobeba ni mzito. Yaani anabeba mzigo ambao sio wa kwake. Huu mzigo ni mkubwa sana. Huu mzigo ni mkubwa sana kwake. Yaani kama gari la tani 7, mimi anabeba mzigo wa tani 30, ataumia. Nakuja na kitu kipya, na waahidi watazamaji wote, mashabiki wote, na waahidi na kitu, nakuja kitu kipya ambacho kitamshangaza bondia yule. Hataamini katika maisha yake. Hataamini kabisa. Mapema raundi ya tatu na kuahidi hilo. Mapema, mtoto mdogo sana kwangu yule. Mtoto mdogo sana, mapema na kuahidi hilo. Ya mimi nashukuru sana kwa hiki kilichonifikia kutoka kwa promoter Semunyu. Zeni nashukuru na waahidi mazuri katika hiyo siku, matokeo mazuri, sitoangusha mashabiki zangu. Zeni naomba mbondia wenzangu wakina Frenki, Hamisi Maya, Mustafa na jimu nzima kijumla wanipe support kubwa. Zeni maisha yaendelee, nikachukua ushindi mapema kule raundi ya tatu mapema, na ahidi hivyo. Haruna Ndaro, Haruna Ndaro, mzigo uliobeba mkubwa. Yaani huo mzigo unaofuata ni mkubwa, unaumia mapema, yaani unaumia. Na kuahidi utaumia mapema raundi ya tatu utotoboa. Na kuahidi hilo.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kufikia hadi mpaka tumefika leo hii. Kwa jina mimi naitwa Kocha Dunga au Kocha Salum Lusasi, nikishirikiana na Kocha Asmani Pendeza. Sisi bwana Boka Jimu bwana tuko makocha wawili, alafu sisi ni double, yani sisi ni wazee wa dabali. Kwa hiyo huyo kukatisha kwetu sisi kwanza kuna kazi. Akishindwa kwangu anakutana na kocha hapa. Kwa hiyo sisi hapa ni wazee wa dabali na sisi tunahakikisha kabisa kambi moto akitoka sisi tutaacha ukocha. Kwanza tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii mechi. Tunamshukuru Semunyu kwa kushirikiana na sisi, na ndio imekuwa mara ya kwanza Semunyu sikutupa nafasi, lakini sisi tunashukuru mapromota kama hao wanapojitokeza na kutupa si nafasi. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu amlinde. Kitu tunachoahidi sisi, tunaahidi kuwa yeye alicheza na Magesta na yule sisi tushacheza naye, sisi hapa tushampiga huyo Magesta. Kwa hiyo kazi anayo aliposema bondia kuwa kabeba mzigo mkubwa, sisi hatuna cha kuongea kwa sababu bondia mwenyewe kashamaliza. Sisi tunachoahidi kwenda kumaliza kazi tu, lingi ndio litaongea. Lakini si kazi yetu tushamaliza. Si kitu kikubwa, tunaahidi watangazaji na tunaahidi mashabiki, na sisi kama Boka Jimu kambi moto waga sisi tunawasha moto tu. Hatunaga zile za kusemaga sisi tunamwangalia mtu. Mimi nakushukuru sana, naomba uje utuoji tena kwa siku ya leo, afu uje uchukue jibu, sisi tutakupa jibu gani bwana Ndaro? Yaani jibu letu sisi tunakuahidi ndio, no hamna. Kwa hiyo sisi tunaahidi siku ifike tukutane kwenye lingi, lingi ndio litaongea, si maneno hatupendagi sana.
Kwa jina naitwa Asmani Pendeza, kocha Boka Jimu, niko na kapteni au Salum Rusasi. Sisi bwana, kikubwa maandalizi yetu pa mazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tufikisha hapa sasa hivi. Kikubwa tushajiandaa. Tunasubiria siku tu ifike na tunamkaribisha mwenyeji wetu. Atakapokuja sisi tutampokea hivyo hivyo anavyotaka yeye. Sisi tu tayari kwa vita na tunahakikisha tutampiga vizuri tu. Maana tushajiandaa muda mwingi, tunasubiri siku ifike. Tushamaliza kila kitu.
Kama alivyosema kocha, kama alivyosema bondia. Sisi hatuna shida, tushamaliza kesi makocha, sisi tunasubiri kwenye ringi tufanye kazi yetu, tushamaliza kila kitu. Yaani kama alivyoahidi mwenyewe bondia, mwisho wa raundi ya tatu. Kama tukishinda sisi tunaacha kufundisha. Kwa sababu kazi yetu inajulikana, sio leo sio jana. Tushapiga kuanzia Bongo mpaka Ulaya. Nadhani sio waziri tu, hapo kibao ulimpita waziri kiwango chao.
Kwa jina naitwa Rajabu Chuma. Nasimamia nizamu Boka Gym. Boka Gym kambi moto bila maumivu. Bila maumivu. Bila maumivu hakuna kugeni. Sisi tumesha train kama alivyoongea makocha, kama alivyoongea bondia. Iliyobaki saizi tu mazoezi mepesi mepesi na kuepuka na injury. Kikubwa tunashukuru Promoter Semunyu kwa kutuletea mechi kama hii, kwa sababu kwetu ndio mara ya kwanza kucheza chini ya Semunyu. Tunamshukuru Semunyu na tunashukuru bondia kukubali kucheza na sisi. Ndaro, nashukuru Ndaro kwa kukubali kucheza na sisi Ndaro. Tunakukaribisha Ndaro kwenye uwanja ambao kila mtu sio wa kwake. Wewe uko ugenini na sisi tupo ugenini. Boka Gym tunasemaje? Mfuko mmoja. Oya, mfuko mmoja, tofali mbili. Tukutane Moshi, tukutane. Usitukimbie siku ya kupima.
Kwa majina anaitwa Rebecca Andrew, ni jirani yake Fadhili. Mimi sina mengi ya kuongea, namtakia kila la heri katika pambano lake na naamini atashinda.
So my name is Delonte Brady, but everybody here in Tanzania know me as DA. So Fadhili, very strong fighter. I believe it's a nguvu, nguvu sana, kaka nguvu sana. We've sparred him. I believe that he's going to knock his opponent out because he trains very hard. Boca Gym, we have a very hard training regimen, very hard training regimen. So he's in shape and he's ready. About the kickboxing tour, we love boxing. We thank them for putting together this event for the people of Tanzania so that we can see boxing. For those that love boxing, thank you. Thank you for putting this event together. And we're looking forward to having a nice event and seeing some entertaining fights.
Kwa jina naitwa Shania Asmani, ni dada yake Fadhili. Tumejipanga na chochote tunachokutana nacho na tutarudi na ushindi. Yaani amalizi rounds, lazima tunashinda. Wajipange, tunaokuja sio poa.
Kwa majina ni Taraja Baita. Kwanza napenda kusema kwamba si ni kambi moto. Hii kambi moto ya kila ukikalia kuna moto. Sina maneno mengi sana kuongea, au sio? Kikubwa ninachoongea mimi, kama huyo mpinzani kama hajatapika damu, basi katapika ziwa la mama yake huko Arusha, na lazima atatapika ziwa la mama yake, lazima juu ya kilingi huyo, lazima. Sisi tunaga maneno mengi hivyo tu.
Kwa jina naitwa Habiba Ismaili, ni mkazi wa Kimara Baruti, dada yake na Fadhili. Nashukuru sana Mungu, Fadhili namwombea kila laheri anapoenda Moshi, na atapigana kwa sababu mwenyewe mwanachama Boka Gym, na uhakika kambi moto inatoboa. Hapa yenyewe mawe tu. Madada ya Kimara tunasema hatujalogwa, hapo yenyewe poa tu, kutokana si wenyewe miziki tunaiweza. Madada ngumi, makaka ngumi. Safi.
Deus Richard Phili, kitengo Tagawa, sawa, ngumi mawe. Alafu jua nini? Ngumi inauma. Usijipendekeze kwenye ngumi ukasema wewe unajua ngumi. Sema kwenye ngumi, amua kupigana ngumi. Sema nini? Jiwe, jiwe nasti. Utaumia sana. Subiri tarehe 20 yako hiyo. 20 ngapi si 20 ngapi? Hiyo itakufana wewe sasa. Moshi mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam mpaka Moshi. Utatuona hapo, tutakuokota vizuri tu. Hiyo hapo hiyo.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Big Time Media, ni kuelekea Kili Boxing Tour tarehe 25 Februari 2025 2023. Nyuma yangu hili ni shangwe la Waziri Magombano pamoja na wadau wake kuelekea kwenye pambano hilo. Waziri Magombano anamwambia Shaban Ndaro kuwa, anamwambia Haruna Ndaro kuwa tarehe 25 ajipange. Amekutana na ugali wa moto, mboga ya moto, bakuli la chuma, kazi anayo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kushuhudia pambano kubwa kabisa la Kili Boxing Tour, wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Instagram tunapatikana kama Official Big Time. Ugali wa moto, mboga ya moto, bakuli la chuma, kazi unayo Haruna Ndaro.
Umeakanyaga. Ugali wa moto, mboga ya moto, bakuli la chuma.